Hadi sasa hivi imepita miezi zaidi ya miwili tangu Mbosso rasmi kabisa aondoke WCB. Na inasemekana katika mtu ambaye ameondoka vizuri kabisa na kwa amani WCB alikuwa ni Mbosso, kwa sababu Diamond Platnumz alifunguka na akasema kwamba hatomchaji chochote Mbosso, na kuna baadhi ya vitu tu itabidi angesaini na vitu kama hivyo, lakini baada ya hapo Mbosso aliondoka na akawa msanii ambaye anajitegemea kwa roho safi kabisa, na hadi sasa hivi anaongea vizuri kabisa na Diamond Platnumz, anaongea vizuri kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Ni tofauti na baadhi ya wasanii ambao waliondoka WCB. Kwa mfano Harmonize aliondoka kidogo kwa jeuri na kiburi, na hadi hapo kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini kwa bahati nzuri Harmonize baada ya kuondoka WCB kuna baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa anatoa na alikuwa anafanya vizuri kabisa, na kiukweli Harmonize hakupotea. Inasemekana kwamba ukiondoka kwenye lebo fulani inakuwa ni rahisi sana kupotea, lakini kwa Harmonize ilikuwa ni ngumu, na hadi leo hii Harmonize bado anatamba vizuri kabisa na anafanya vizuri kabisa katika kazi zake za hapa na pale. Sasa bana, kuna jambo ambalo limegundulika na Watanzania wamepatwa na hofu kubwa sana kuhusiana na Mbosso. Wanasema pengine huu ndo mwisho wa Mbosso kwenye muziki na pengine hii ndo bye bye na kwaheri kwa Mbosso. Mbosso alipokuwa WCB alikuwa anafanya vizuri sana, lakini baada tu ya kutoka WCB hadi sasa hivi ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram kuna namna ambavyo amepotea, hata mashabiki wameacha kabisa kucomment pale, lakini pia kuna video mbalimbali ambazo amezifuta na watu wengi wanasema Mbosso sasa hivi akiendelea kukaa kimya hivi hivi basi itakuwa ni rahisi sana kwa Watanzania kumwaga Mbosso na kusema hapa ni bye bye kweli kweli, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana kurudi tena kwenye jinsi alivyokuwa mtu wa moto kabisa, alikuwa akitoa nyimbo mbalimbali anasikilizwa vizuri kabisa, lakini kwa sasa hivi itamchukua muda mrefu Mbosso kurudi na kukaa kwenye ramani. Hivyo Watanzania wanamshauri Mbosso ili aweze kurudi kwenye ramani na aweze kuwa msanii mzuri kabisa na jinsi ambavyo walivyokuwa nasikika iwe kama vile, basi moja kwa moja watu wengi wanamshauri Mbosso kwamba itabidi aweze kuchangamka, aweze kuwa ni mtu ambaye anapost mara kwa mara, lakini pia aweze kwenda na wakati, atafute kiki hapa na pale iweze kumtoa, kwa sababu kwa sasa hivi Watanzania taratibu wameanza kumsahau Mbosso. Bana, mimi hapa sina maneno mengi sana. Hapo chini tukutane na utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na kupotea kwa Mbosso. Na kuna baadhi ya watu, asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi labda pengine Mbosso hali yake si nzuri, labda anaumwa, kwa sababu kabla ya kutoka WCB kuna kipindi ambacho alikuwa analazwa anaumwa na vitu kama hivyo. Sasa pengine ametulia sasa hivi, labda pengine anaumwa, lakini maombi yetu wa Tanzania yanahitajika sana kwa Mbosso ili aweze kuwa vizuri na aweze kuendelea kama alivyokuwa zamani. Ni mtu ambaye ana kipaji kizuri, ni mtu ambaye anaimba sana, na hilo ndio jambo ambalo Watanzania sasa hivi itabidi tulifanye ili Mbosso aweze kurudi kwenye game. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema.